Vipi mwanangu?
Sikia. Tulikuwa tunakutafuta. Tumekupata. Na sijui ndio ulikuwa unaenda kunywa supu mwanangu. Afu mwenyewe supu vile vile mwanangu. Una mbio za kasongo za kutushinda sisi. Sasa ndo tumekushika. Utajua utasemaje.
Sikia. Naona umenona. Alafu kama hujitambui, si unajua nilikuwa nakutamani kishenzi. Yaani haiwezekani.
Ansi.
Sasa nisikilize mwanangu. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Ila kuna kitu kimoja ambacho nakihitaji uendelee kukifanya. Nachokitaka hapo mwanangu, unyanyuke na uendelee kukimbia.
Unasema?
Oya wewe, uelewi nini sasa hapo unashangaa shangaa? Fanya kama ulivyoambiwa chapu babu, mbona kama hivyo wewe?
Huyu mpoko yuko wapi?
Wewe unakimbia nini?
Wewe mwenyewe unakimbia nini?
Mimi niko na wewe ukimbiza mimi nikamwaniunganishe nikimbie.
Hey, wewe bwege nini? Mimi nilikuwa nafanya mazoezi.
Wafanya kwa sana kanda mbili hizi basi uko una akili wewe. Ungefadunda kweli eh? Kanda mbili hizi hivi. Ah wewe brother, mtu mdogo bwana hii.
Wewe dogo kavu nini wewe?
Kavu nani sasa?
Cheki bichwa lake.
Amba wena.
Eh?
Kunjane bafeto.
Ndo nini hiyo?
Wewe bichi bichi wewe nini wewe?
Kwa hiyo mama unitukane? Ah, bwana.
Mungu wangu. Vipi tena? Vipi kipenzi changu mbona chooni?
Unasema?
Mbona vipi? Mbona umeingia chooni?
Tumbo lilikuwa linanisumbua kinoma yani nilipotoka huko juu kwa hatari.
Jamani, mbona ulija kugonga pesa nikugee maji?
Unasema?
Mbona ulija kugonga nikugee maji?
Unajua nikasema nikigonga hapo kidogo kama nitachelewa hivi. Yani tumbo linanisumbua hapa hatari kinoma yani.
Basi shika haya maji. Vipi, usalama upo lakini?
Eh?
Usalama upo?
Nasema?
Usalama upo?
Ah, usalama upo, usijali. Nipe dakika 3 nakuja.
Haya.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalo.
Wa vipi mwanangu Samdai?
Ah, fresh vipi?
Da bwana mwanangu, da bombo kuona mwanangu, wana da kwanza wao unajua kuna watu hawana akili kweli yani. Ana anakimbiza mtu bila sababu ya msingi ila da anyway. Tena kwenye pointi. Da mimi nilikuwa na shida 200 tu kwenye da hata majabaili si unajua ile koo langu limekauka hapa limeka mabaka mabaka ile nikalainisha si unajua da.
Kwa hiyo dogo loba mwanangu naomba ujishushe kabisa yani umekuja kisarabu yeye. Wewe ulikuwa na ukimbizo kwa kupata hela maji. Ya kunywea maji.
Yaani ana hata akili rafiki yangu. Eti anakimbia jogging sijui anakimbia riadha na kanda mbili rafiki yangu. Mseleka 200 bwana mwenyewe familia yako, tunajua familia kubwa mtaani, tunajua zile.
Ah, alafu kingine unajua dogo kila siku waga naonana sana na wewe. Maana hata sikufahamu. Kwani wewe jina lako nani?
Da, mimi naitwa Ibra.
Ah, Ibra. Ibra. Ah, basi sasa Ibra umesikia? Mimi hapa sina hela hapo unaponiona. Ile kuna kama 500 pale imebaki mezani pale getu pale. Kwa vipi tukachukue pale Ibra?
Oya, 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 sikia bazo bwana. Sasa mimi nimekaa kimya ile, ukasema mimi mnyonge bwana. Hiyo 200 nimekoma mimi na shida tu mambo getu mimi nikafanyaje sasa?
Sasa ndio kwa kule.
Wewe acha mambo yako wewe.
Oh, sikia Ibra tuondoke bana Ibra.
Oya, oya mimi kana pasaka ujue.
Ibra tuondoke Ibra. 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 Bombo Club. Yao yao.
Wakiromo. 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 Oya wewe.
Fuck.
Mwanangu, nilikwambia lazima nitakuonyesha tu. Na sasa umeingia kwenye 18 zangu. Nakumbuka nilikueleza mpira siku zote ni dakika 90 na zile zilikuwa 15. Sasa leo nataka nizimalizie hapa dakika zangu 90. Oya! Yaani leo nitakufanya kitu kibaya mwanangu. Utaenda kuhadisia mwanangu. Oh, utaenda kuhadisia.
Oya.
Oh, utanijua mimi nani? Au unasemaje mwanangu?
Hivyo hivyo, hawa watoto mchawi mchawi wamezoea hawa.
Oya.
Asi. Kwa hiyo unaamua kunifanyia hivi au sio? Si ndio? Sikia.
Yaani mwanangu leo naanzana na wewe. Unataka kujua upande wangu wa pili mwanangu? Si ndio?
Kama vipi yaishe mwanangu? Yaishe. Na kuahidi sitorudia tena.
Au sio? Yaishe. Sasa nataka nimalizane na yeye ili tuyamalize.